Civil society groups have opposed the proposed finance bill, citing high taxes on already suffering Kenyans. Led by Bunge la Mwananchi President Francis Awino, the activists expressed their dissatisfaction with the budget for the 2024-2025 financial year. They have consequently submitted a petition against the bill to Embakasi East MP Babu Owino to present it in Parliament.
Wananchi wamechoka, na mimi nasema ya kwamba hii maneno ya finance bill, sisi hatuta support hii maneno ya finance bill. Kuongeza finance bill ni kuua economy ya hii nchi. Kuongeza finance bill, kuongeza hizi taxes ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu hawawezi pata kazi hapa nchini. Kazi ya polisi ni kukeep law and order. Polisi ni wako na shida kama Wakenya wengine. Polisi hawafai kuua Wakenya ovyo ovyo.
Within those 14 days, kama hamtakuwa mmetupatia chenye tunataka kama Wakenya, itabidi tumeonana umundu humundu. Sisi Wakenya ndio tunaumia, na sisi tunasema tutapigania Wakenya wenzetu kama itawezekana, na tutashikana mkono na wale like-minded people wenye wako kama sisi, tuhakikishe kuwa Kenya inaenda sambamba venye inatakikana.
Leaders in Makueni County have called for speed investigations into the alleged death of a 1-year-old child inside Kiambu police cells. Alex Mutu.